Online TV.
Yakae sawa. Baada ya hapo, mdhibiti kila mtakachokuwa mnatumia ni lazima yeye ujue anadhibiti na anakagua. Kwenye kudhibiti, anadhibiti kwamba mnatekeleza kama ambavyo bunge lilipitisha. Lakini hawa jamaa wanaondoka wanadanganya watu kwamba ndege zilinunuliwa kimya kimya tu ikapotea. Haya mahansa nimeleta yote ni kimya kimya hii. Tatizo la chama ambacho hakuna utafiti kule, hakuna research, hakuna investment kwenye kujenga taasisi. Kama unavyofahamu, ili kile chama kimekuwepo tangu mwaka 95, mwaka 95 mpaka leo hakuna ofisi hata ya makao makuu. Document wanaweka wapi? Nyumba ya kupanga. Unategemea nini katika chama kama hiki kinatafuta dhamana ya umma? Yaani wale wanadhani Watanzania watahadaika wapate ili ndio wajenge ofisi ya makao makuu ya chama. Haiwezekani, haiwezekani. Sasa mimi siwashangai kwamba memory, kumbukumbu ya chama hiki ni sifuri. Nyaraka hizi ziko, wanamruhusuje mgombea wao anakwenda anazungumza uongo? Haya sawa, alikuwa anaumwa, yuko nje ya nchi. Ina maana hakuna watu wanaomwambia mambo haya? Rais Magufuli ni rais wetu, lakini mimi najua tunakaa kila siku hapa tunasema kuna hili na hili na hili na hili, na sijapata kuona mtu mnyenyekevu na msikivu kama Magufuli. Na licha ya kwamba ni yeye alikuwa anaongoza mambo haya, lakini yule anamwata bwana anapayuka tu hivi, anapayuka hivi, anakwenda tu hivi, maneno ya uongo uongo. Akasema shirika la ndege la ATC halijakaguliwa, halijawahi kukaguliwa. Manunuzi nimewaonyesha hapa, mpango wa serikali nimewaonyesha kwa miaka 5 na tulivyofanya kuweka kutenga pesa. Nikasema Matindi, hii habari nasikia ni kweli si kweli? Hapa nina hesabu zilizokaguliwa za shirika la ndege la taifa la Tanzania ATCL. Na kabla ya mwaka 2014-15 ATCL ilikuwa hoi bin taabani. 2015-16 hoi bin taabani. Rais Magufuli akawa mkali kwa mambo yasiyofaa kwenye shirika hili, akafanya mageuzi makubwa kwenye shirika hili. 2016-17 wakaanza improvement. Walikuwa wananakisi kwenye hesabu zao, wakaondoa deni la zaidi ya bilioni 30. 2017-18, 18-19 Air Tanzania kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa ndugu Magufuli. Hapa nawaonesha 18 19. Unajua hii ni ya 18 na hii ni ya 18 19. Zote hizi amepiga muhuri. Kwanza alikuwepo Asadi, unamkumbuka yule babu, unafahamu? Halafu amekuja Kichere. Yule babu alipiga muhuri hapa Air Tanzania, hesabu zao safi. Sikiliza bwana, unajua usifanye mchezo na sisi. Sisi unajua tunasoma huku, sisi hatujui kubahatisha, umefahamu? Tunapiga kazi kweli kweli. Waraka huu wa babu Asadi huu hapa. Air Tanzania imepata kitaalamu kwenye ukaguzi. Ukiambiwa una qualified opinion, hesabu zako mbaya. Unqualified, hesabu yako imekaa sawa. Hapa tuko vizuri, hesabu ziko vizuri, na jamaa wanatengeneza pesa tunavyozungumza, ajira zaidi ya 400, bilioni zaidi ya 15 kila mwisho wa mwezi. Ndege hizo tumewapatia wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, na hii ya 2019 na yenyewe hesabu za Air Tanzania safi. Wakati anaingia Rais Magufuli madarakani, Air Tanzania ilikuwa ina kadege, nataka mliweke maneno ya sawa sawa. Air Tanzania ilikuwa ina kadege kadogo kabovu kamoja. Sasa hivi tunazitafuta ndege 11 brand new Dash 8 Q400 Bombardier, ndio the most modern turbo jet propelled aircraft. Ni ndege ya masafa ya kati madhubuti, unaweza ukagoogle. Tuliponunua walisema mmeleta panga boy, si mnakumbuka jamani eh? Mnakumbuka tumenunua panga boy, Tumenunua bajaji, ndio nilichokuwa nakisema kipindi kile. Tumenunua CS300 Airbus, ile ambayo hapa Afrika ni Tanzania ndio nchi ya kwanza kununua hizo ndege mbili. Airbus inaitwa Airbus A 200-300, kitaalamu CS 300, A 200-300, ile pale safi, zinapiga mzigo, pesa inaingia. Tukanunua Dreamliner, ndio ndege kubwa kabisa, ndio the most modern aircraft katika aviation industry duniani, katika sekta hii ya usafiri wa anga. Tunazo hapa mbili, na nimeonyesha kwa ushahidi kwenye Hansard, zilipitishwa bungeni, na nimeonyesha kwa ushahidi kwenye mpango wa serikali wa kibajeti uliopitishwa bungeni, zilitengewa pesa kutoka 16 17, 17 18, 18 19 na 19 20 na 20 21. Tumetenga tununue zingine tano zikiwemo za mizigo. Kila kitu kiko wazi. Huyu jamaa laghai, tapeli, jambazi wa kisiasa, mtu mwongo. No wonder kazi ya Ibilisi mojawapo ni kusema uongo. Sasa nikasema hilo moja limeisha hilo. Nafikiri ila ya Tanzania tumemalizana. Mimi napenda tukifanya press, tukimaliza hoja tumemalizana hiyo. Viwanja nimeshawaeleza: Tabora, Songea, Mpanda, Mwanza, Singida, Geita, Kigoma, Songwe, Mtwara. Tunakwenda vizuri. Lakini ni vizuri nikawaambieni pia ya kwamba tupunguzage unafiki, ujue kwamba hivi hichi anachofanya Rais Magufuli kwenye kuboresha sekta ya anga ni yeye anafanya peke yake hivi. Ni kweli unaweza kuwa mshika maono peke yako, lakini wako watu wengine wamefanya kitu kama hiki. Na shauri wasome. Bwana mmoja anaitwa Mohammed bin Rashid Al Maktoum wa huko United Arab Emirates. Mnamfahamu bwana Al Maktoum? Mwaka 2001 alinunua ndege za Emirates 59 mara moja. Ndege 59 mara moja. Kwenye kitabu hiki Al Maktoum anasema katika kitu kigumu aliwahi kufanya akiwa mtawala huko ni uamuzi huu wa kununua ndege, lakini aliamini ilikuwa ni uwekezaji mkubwa. Hivi leo ulimwenguni kuna ndege, shirika la ndege linazidi Emirates. Rais Magufuli Afrika Mashariki ndio kiongozi mwongoza njia, mshika maono. Al Maktoum anasema unapofanya uamuzi mkubwa unaolinda maslahi mapana makubwa ya taifa lako sasa na mbele, ni uamuzi mkubwa na wakati mwingine una risk, lakini nikwambie ni watu mahodari huzikabili changamoto. Nikasema hata hii hawasomi, hii hawako nayo. Haya, nikasema hili nalo nikiwaambia mkanisaidie kuwaeleza. Maelezo yote haya nimeonyesheni kwenye vitabu vya Hansard, nimewaelezeni kwenye bajeti, vitabu vya bajeti, zote hizi zimewekwa na vifungu vipo na iliridhiwa. Ila ninachokijua hawa ndugu zetu wanaomba ubunge saizi, bungeni huwa hawakai, wanatoka. Na nyinyi ni mashahidi, hawajaanza kutoka leo. Unakumbuka mara ya kwanza walitoka, waliambiana watu wazima wanaume, piga plasta mdomoni hivi, wakapiga plasta hivi. Wenzao wanajenga hoja za kujenga nchi, wao wametandika plasta, plasta nafunga kidonda, wameweka mdomoni hivi. Baada ya hapo ikawa ndo mtindo wao, wanatoka. Na wakitoka chako ni chako, Dodoma mnapajua, wakitoka tu bungeni, step break ya kwanza, chako ni chako. Ndio wamekaa pale, ni manywaa kwenda mbele. Hata wakati wa corona, wakati Rais Magufuli anasema tutamtegemea Mungu na tutavuka na tutashinda, hawa walisema hatutakwenda bungeni, tutatoka nje, tutajifungia nyumbani. Tukasema basi bora wakajifungia nyumbani tutapoa. Walijifungia nyumbani, chako ni chako. Ndio kule kiongozi wao mnakumbuka akapiga ile sarakasi akategua mguu, wakuja kumpima palujoni imejaa ndani ya mwili. Si mnanielewa vizuri?
Sasa watu kama hawa ni watu serious wa kuongoza nchi hii? Chama cha Mapinduzi kwenye masharti ya wanachama tunapiga vita mtu mlevi. Unakuwa na chama cha siasa kimeweka mgombea, una mwenyekiti wake pale mtu mlevi. Amekimbia bungeni kujadili namna gani tutaishinda corona, anajifungia nyumbani alafu anakwenda chako ni chako kupiga manyua. Hakuwezi kuwa na chama serious hapo, hakuna.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.